Naam, askofu wa kanisa la Full Gospel Bungoma ametoa wito wa subira kuhusiana na mswada uliopendekezwa na kudhibiti makanisa, akiwaomba Wakristo kuiombea serikali na kudumisha amani huku taifa hili likiadhimisha msimu wa sherehe. Hizi na taarifa nyingine kemkem ni katika mkusanyiko wetu wa Dira ya Kaunti.
Askofu Nathan Otwane alitoa wito kwa Wakristo kuwasaidia wenye mahitaji, akawaomba pia madereva kudumisha usalama barabarani, bila kusahau wito kwa familia kuwaelekeza vijana hasa msimu huu wa sherehe.
Sisi tuombee serikali, na unajua ukweli wa maneno, that is the Bible, kwamba tuwaombee wale walio katika uongozi. Before we make noise, let us pray.
Wakati huo, zaidi ya walimu 300 katika kaunti ya Siaya wanatarajia kunufaika kutokana na hafla ya mafunzo ya ujuzi wa akili mnemba kama sehemu ya juhudi za matumizi ya teknolojia madarasani pamoja na kuimarisha elimu ya umilisi.
The world is moving towards, everything's now about technology, and teachers are the ones who interact with the young learners in the institutions. And we thought as a project together with our partners that it is important to be able to start equipping our teachers to be able to pass this knowledge to the learners who are young students whose brains are still developing, to be able to be equipped at an early age with these tools and skills.
Kando na hayo, zaidi ya watu 1900 kutoka Kericho na kaunti jirani wamethibitisha madai halali ya mali ambayo haijadaiwa kufuatia kipindi cha siku 5 cha kuwatathmini kilichotekelezwa na halmashauri ya kutathmini rasilimali za kifedha ambazo hazijadaiwa kwenye bustani ya Uhuru katika kaunti ya Kericho.
As unclaimed financial assets, we've been able to collect quite a significant amount of money in the tune of 41 billion in cash. And we also have a quite significant amount of shares. And it's our endeavor to ensure that we reunify this amount of money with their rightful owners.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Baringo wameipongeza serikali kutokana na juhudi zake za kurejesha amani kwenye maeneo ambayo awali yalikumbwa na wizi wa mifugo.
Mambo ya kupoteza watu kiholela sasa ni historia. Bunduki zimetolewa kule upande ya Baringo North, upande ya Elgeyo Marakwet, upande ya Tiaty. Juzi tuliambiwa tayari tuko na bunduki zaidi ya 300.
Noel Ongeso, Darubini Wikendi.